Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo yako sawa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa hivi karibuni ni kwamba msanii mmoja kati ya wasanii ambao ni wa muda mrefu sana, hapa tunamzungumzia msanii wa hip hop Chid Benz. Chid Benz ametoa maoni yake kuhusiana na mashabiki au baadhi ya watu wadau wa muziki wakiwa na tabia ya kulinganisha wasanii. Sasa hapo ametolea mfano kwa msanii kama vile Jux na pia vile vile msanii anayekwenda kwa jina la Alikiba, yani King himself, King Kiba. Sasa msanii Chid Benz amesema kwamba kitendo cha watu kuwapaisha wasanii wasio na uwezo mkubwa na kuwaacha wale wenye vipaji vikubwa ni kibaya, ni sawasawa tu na kumuua mtu. Sasa akitolea mfano kati ya wasanii wawili wa Bongo Flava Alikiba na Jux, Chid Benz amesema kwamba iwapo utampaisha Jux zaidi na kumwacha Alikiba ni sawa na kumuua Alikiba kiakili, kwani wawili hao hawawezi kulinganishwa kulingana na uwezo mkubwa alionao Alikiba. Sasa Chid Benz alisikika akisema, na mnukuu, "Jux sio msanii mkali, wanachomfanyia hawamfanyii hata Alikiba. Mnamuua Alikiba kwa uwezo, kwa mawazo, sorry. Mnamuua Alikiba kwa mawazo, mnamchanganya Alikiba kiakili, mnamtengua Alikiba kikazi. Anakuwa anamwaza waza Jux, watu wanamwangalia Jux, mnawaua vipaji." Hicho ndi kitu ambacho alichosema Chid Benz. Hii ni kauli ambayo imekuwa na utata kwamba Chid Benz alikuwa anamaanisha nini hasa. Ni kwamba aliposema, ngoja nirudie, ni kwamba Jux sio msanii mkali, wanachomfanyia hawamfanyii hata Alikiba. Mnamuua Alikiba kimawazo, mnamchanganya Alikiba kiakili, mnamtengua Alikiba kikazi. Anakuwa mtu wa kumwaza Jux, watu wanamwangalia Jux, mnawaua waimbaji. Hayo ni maneno ya Chid Benz, alikuwa akizungumzia kwamba tabia ya kuwapaisha watu ambao wana uwezo mdogo kuliko wale wenye vipaji ni sawasawa na kumuua yule msanii ambaye ana deserve ile nafasi kwa kutokana na uwezo alionao. So hicho ndio kitu ambacho Chid Benz amesema, na ni kwamba kutokana na hilo Chid Benz ametaka kusapoti kazi za watu wenye vipaji kweli na kuacha kubagua kwa sababu yoyote ile, ili game iweze kukua zaidi na kuokoa wasanii wenye uwezo kutoanguka. So hayo ni maoni ya Chid Benz, kwa sababu kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni yake, basi hayo ni maoni ya Chid Benz. Na wewe pia unaweza kutoa maoni yako katika comment section kuhusiana na swala zima ambalo Chid Benz ameligusia. Dondosha maoni yako na pia kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. Good day.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.